Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema Mungu anasikia maombi? Mungu anasikia kilio chako unapoomba? Ni somo ambalo limeanza na swali. Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Hivi Mungu kweli kwa kuomba huku kote, kwa kilio hichi chote, Mungu anasikia kweli? Bila shaka somo hili litakwenda kukubadilisha sana, na kile ambacho Mungu amekusudia wewe upate utakwenda kupata. Ni mimi Mwalimu Peter nayekukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha.
Najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu ya kuabudu, madhabahu ya kukusifu.
Somo ambalo liko hewani ni swali: Mungu anasikia maombi yako? Mungu anasikia kilio chako? Mara nyingi umekuwa ukimwomba Mungu na ukimwomba juu ya mahitaji mbalimbali, lakini kuna hali unaipitia au kuna hali inakutokea ambayo inakufanya udhani kwamba Mungu asikie maombi yako. Kuna wakati umekuwa ukimlilia Mungu akuondolee shida fulani, na kuna mazingira yakajitokeza katika maisha yako ambayo yamepelekea uhisi kwamba Mungu asikii kilio chako. Lakini napenda nikuhakikishie kwamba kila unapoomba kitu chochote au unapomlilia Mungu aingilie kati juu ya tabu yoyote unayopitia katika maisha yako, kwa moyo wako wote uwe na uhakika Mungu anasikia. Mungu anasikia kila kitu. Kilio chako anasikia, maombi yako anasikia. Mungu anatuthibitishia katika neno lake kwamba yeye anasikia maombi, yeye anasikia kilio chako. Ukisoma Zaburi ya 139 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: Ewe Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Mstari wa 4. Bwana, hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Kwa hiyo Mungu ananithibitishia, anakuthibitishia kwamba yeye anasikia kilio chako, anasikia na maombi unayoomba siku kwa siku. Mungu anakujua kutoka kwako. Mungu anakujua mahali ulipo. Mungu anajua njia zako. Mungu anajua mawazo yako kutokea mbali.
Kabla haujalia mbele za Mungu, Mungu ameshayaona mawazo yako. Kabla haujaingia kwenye maombi na kusema kile unachokitaka, Mungu tayari ameshayaona hayo mawazo tokea mbali. Sasa cha muhimu kukumbuka, sio kila maombi, sio kila kilio kinamgusa Mungu. Maombi na kilio unacholia ambacho hakimgusi Mungu hakina tofauti na kilio cha samaki kwenye maji, maana yale machozi yanapotea kwenye maji. Kwa hiyo Mungu akusaidie ili kulia kwako au kuomba kwako kuwe na mguso machoni pa Mungu. Mguso ni kitu muhimu sana. Mambo matatu ya kufanya ili maombi yako yawe na mguso mbele za Mungu, au kilio chako kiwe na mguso mbele za Mungu. Na maombi yako au kilio chako kishakuwa na mguso mbele za Mungu, hamna namna, Mungu lazima ajibu. Hawezi kutulia Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili maombi yako yawe na nguvu, yawe na mguso machoni pa Mungu, au kilio chako kiwe na mguso machoni pa Mungu, namba moja, uwe na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Ujasiri kwenda mbele za Mungu kwa mazungumzo au kwa kumlilia Mungu. Ujasiri. Ukisoma ule waraka wa kwanza wa Yohana, ule mlango wa 5 na mstari wa 14 mpaka 15, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: na sisi tunao ujasiri mbele za Mungu kwamba tukiomba chochote sawa na mapenzi yake atatusikia. Na tukijua kwamba anatusikia kwa lolote tunaloomba, basi tuna hakika kwamba tumekwisha pata yale tuliyoomba. Ujasiri. Ujasiri ni kitu muhimu sana kuleta mguso kwenye maombi yako. Na tunapozungumzia ujasiri katika kumlilia Mungu, katika kumwomba Mungu, ujasiri siku zote msingi wake ni mahusiano. Ukishakuwa na mahusiano na Mungu katika maisha yako, unakuwa na ujasiri wa kusogea mbele zake, wa kumlilia katika shida zako. Ujasiri msingi wake ni mahusiano. Sasa mahusiano kati yetu na Mungu yako katika ngazi tofauti tofauti. Mfano, Mungu anakuwa ni Mungu wako. Mungu akishakuwa Mungu wako, maanake ndio anakuwa msemaji wa mwisho juu ya maisha yako. Lakini mahusiano mengine, unaweza kuwa na mahusiano na Mungu kama rafiki. Yesu ni rafiki yako. Ni ngazi ya tofauti kabisa ya mahusiano. Rafiki. Ukiwa na rafiki, kuna maneno unaweza kuzungumza naye kwa sababu ni rafiki yako. Lakini unaweza kuwa na mahusiano na Mungu kama baba yako. Ni mahusiano ya tofauti.
Na kuna vitu utapata kwa sababu Mungu ni baba yako. Lakini kuna mahusiano kwamba Mungu ni mponyaji. Kwa hiyo kuna vitu utapata kwa sababu mahusiano yako na Mungu kama mponyaji, kuna vitu utapata. Lakini unaweza kuwa na mahusiano na Mungu kama mkombozi. Una mahusiano na Mungu kama ni mshauri wa ajabu, ni mwalimu na kadhalika na kadhalika. Sasa katika hayo mahusiano ndio yanakupa ujasiri wa kusema au ya kulia. Ni mahusiano. Mtoto na mama yake kuna mahusiano. Kwa namna ambavyo mtoto akilia, mama lazima ainuke. Mahusiano. Sasa na sisi, ili kilio chetu kiwe na mguso kwa Mungu, lazima tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Na kitu ambacho mara nyingi kinaharibu mahusiano yetu na Mungu ni dhambi. Kwa hiyo unapohakikisha unaishi katika maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maanake unaimarisha mahusiano yako na Mungu. Sasa ile mahusiano yanapozidi kuimarika, yanakupa wewe ujasiri wa kwenda mbele za Mungu, kulia, kusemezana na Mungu, na hayo maombi au hicho kilio, hakuna namna, Mungu lazima aingilie kati. Ndipose Yohana anasema hivi, na sisi tunao ujasiri huu mbele za Mungu kwamba tukiomba chochote sawa na mapenzi yake atatusikia. Na tukijua kwamba anatusikia kwa lolote tunaloomba, basi tuna uhakika kwamba tumekwisha pata yale tuliyomwomba. Kwa hiyo ule ujasiri ndio unakupa uhakika unapolia, yeye amekusikia na yeye atakupa kile unacholia. Ujasiri unatengeza kitu kingine kikubwa sana, imani. Waebrania 11 ule mstari wa 6a unasema, wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu anapenda watu wenye ujasiri ambao msingi wake ni imani, mahusiano. Jambo la pili ambalo litakusaidia maombi yako yawe na mguso unapomlilia Mungu au unapokwenda mbele za Mungu kwa maongezi. Jambo la pili ni hili: kutambua au kujua Mungu ana mamlaka juu ya vitu vyote alivyoviumba, vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu anavyo mamlaka. Sasa hii ikishajengeka kwenye maisha yako kwamba Mungu anayo mamlaka juu ya vitu vyote, inakubadilisha sana jinsi unapolia mbele za Mungu au unaposemezana na Mungu. Lugha yako itabadilika kabisa kwa namna ambavyo itampendeza Mungu kwenye maisha yako, na hiyo lugha utakayo unaitumia itakuwa inamgusa Mungu kwa namna tofauti. Unapokwenda kumsifu Mungu, utamsifu Mungu kwa namna tofauti, kwa sababu unaifahamu mamlaka yake. Lugha yako itabadilika sana. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 46 ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi: kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Mstari wa 10 anasema hivi, Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena, naam, nitatekeleza, nimekusudia, nami nitafanya. Sasa hii ni mamlaka ambayo Mungu anayo. Ile hali ya kutambua hii mamlaka ya kwamba Mungu anachosema ndicho kinachokuwa, kulia kwako kunamgusa Mungu, maombi yako yatamgusa Mungu kwa namna tofauti. Mungu anataka wewe uombe huku ukijua mamlaka yake. Mungu ametengeneza maombi na nyakati za kulia kama njia ambayo Mungu ataitumia kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, kuingilia kati vita iliyo kwenye maisha yako. Hiyo ni siri ya pili, maombi au kilio chenye mguso. Jambo la pili ambalo unatakiwa ufahamu ili maombi yako yawe na mguso au kilio chako kiwe kina mguso machoni pa Mungu ni hili: kuomba au kumlilia Mungu ni agizo la Mungu. Mungu ndiye ameagiza. Kwa hiyo unapomlilia Mungu au unapoomba, maanake unatimiza lile neno ambalo Mungu alisema, na Mungu uliangalia neno lake apate kulitimiza. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 50:15, Mungu anasema hivi: ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Unamsikia Mungu anavyozungumza, wewe niite wakati wa shida. Sasa unapomuita anaitika, na akiitika anafanya kitu kwenye maisha yako kwa namna ambavyo wewe lazima utamtukuza, lazima utamtukuza. Yeremia 29:12, Mungu anasema hivi: nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Ni utaratibu wa Mungu. Zaburi ya 107 ule mstari wa 28 anasema hivi: wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Kwa hiyo kama una jambo gumu unapitia kwenye maisha yako, lia hasa mbele za Mungu, kwa sababu ni utaratibu wa Mungu ambao yeye ameuweka. Kwa hiyo kilio chako kitasikika na Mungu hatajibu. Hawezi kukaa kimya, kwa sababu unaelewa kwamba hili ni agizo la Mungu. Nalia kwa sababu ni agizo la Mungu. Naomba kwa sababu ni agizo la Mungu. Kwa hiyo unapotimiza hili agizo, unamtengenezea mazingira ya Mungu akupiganie, Mungu akuponye, Mungu akuokoe kwa namna ambavyo wewe utamtukuza yeye, au kwa namna watu wanaokuangalia maisha yako na mwondoko wako watamtukuza Mungu. Watasema hili ni Bwana. Acha Mungu aitwe Mungu. Jambo la nne ambalo linamgusa Mungu sana, au maombi yako yatakuwa yana mguso mbele za Mungu, ni hili: maombi au kilio chako ni mbegu machoni pa Mungu. Kwenye akili yako unapoanza kujua kwamba haya maombi ni mbegu, na unafahamu kabisa mbegu ili itoe yale matunda inahitaji muda. Kwa hiyo yako maombi ukiomba utapata papo kwa papo, lakini yako maombi ukiomba majibu yake yanachukua muda.
Kwa sababu ni mbegu. Viko vilio unavyolia ni mbegu. Uwe na uhakika itaota, itaota. Ukisoma ile Zaburi ya 126 ule mstari wa 5 na 6, Biblia inasema hivi: wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Mstari wa 6, ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako usilie mbele za watu, lia mbele za Mungu. Maana unapolia mbele za Mungu, maana unapanda na hakika utavuna kwa wakati. Neno linakuhakikishia, neno linanihakikishia kwamba unapopanda kwa njia ya maombi au ya kumlilia Bwana, utavuna kwa wakati wake. Kwa hiyo kama ni kupanda, panda, omba sana, lia sana. Kwenye akili unajua Mungu anajibu maombi, na hii ni mbegu itakuja kuvuna kwa wakati wa Bwana. Mungu akubariki sana. Maombi yako na kilio chako Mungu akisikie, na maombi yako yawe na mguso wa tofauti kwenye maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.